Uhali gani ndugu mtazamaji wa EMTV Media, kipindi hewani ni Kizuko na leo tumezuka katika kata hii ya Kibirizi. Tunaendelea na season yetu. Mara ya kwanza tulikuja tukazungumza na watu wachache kama bodaboda na baadhi ya watu ambao waliathiriwa na maji pale Sheli. Lakini leo tunakuja kuzungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wakubwa wanaojihusisha na dagaa, nyanya, unga na mambo mengine kama hayo. Bila kusahau na kurusha kipindi chako ni Kaka Poti. Nyuma ya kamera niko na GB. Bila kupoteza muda twende tukawasikize wananchi wanazungumza nini dhidi ya maji kuwaingilia katika eneo lao la biashara. Niko na baba hapa. Baba, habari?
Salama.
Kwanza heshima yako, shikamoo.
Maraba.
Habari za hapa?
Hapa ni nzuri.
Sisi hapa tumekuja kuzungumza swala la athari ya maji imeyotokea hapa Kigoma kwetu na kata hii ya Kibirizi. Naona maji yamejaa sana huko manjiani, lakini pia hata wafanyabiashara baadhi wamehama kutokana na maji. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Kwa maji yenyewe unaona alishaharibu vitu vingi, watu waisha ama masoko, wametumia mambo ya kuhamishwa bila kutegemea, kama hivyo unavyojua, kama mifuko yao walivyokuwa wanapata na hapa, ila kama mimi sio mfanyabiashara vile.
Wewe sio mfanyabiashara, wewe ni mtu wa kawaida tu.
Ila naona kinachotokea, maana walivyohamishwa kutoka kule wanakuja hapa, changamoto wao ndio wanajijua.
Okay.
Unaona bwana.
Asante, ni vizuri lakini hatujalijua jina lako.
Mimi naitwa Omari Juma.
Omari Juma. Kama ulivyosema wewe sio mfanyabiashara wa hapa, lakini nadhani utakuwa ni mkazi wa hapa Kibirizi.
Ndiyo.
Ningependa kujua, lakini pia na ndugu wanaotazama wakapenda kujua kwamba maji haya yamewaathiri vipi kwa nyie wakazi nje na wafanyabiashara.
Unajua maji naye alituletea matatizo. Unajua kama kile kipindi maji yalikuwa bado hajafika, tulikuwa hatuna kama hayo. Unaona watu kama mitumbwi. Sinasikiliziki.
Ndio.
Mitumbwi ilikuwa maeneo ya kule, sasa hivi wanaisogeza hadi sokoni. Unaona? Pia unaona hapa palikuwa kama vile nani manyumba kama nyumba za watu binafsi ilishakuwa mwingiliano na soko.
Ndio.
Inaweza ikatuletea athari kama watoto kutoka pale wanapitiwa na magari, bajaji, mapikipiki. Pia hiyo ni changamoto na hiyo ni athari pia. Unaona? Pia hata nani, unaona hata vitu vilikuwa vinatoka huko vinakuja huku, vingine sijui vilikuwa vina, tuseme kama watu walikuwa wanapita hii kando kando ya ziwa.
Yes.
Unaona maji yalishaingia, hakuna njia tena. Maji yalishaingia, yalishaziba. Haya, hakuna kupitika tena. Pia hiyo ni athari kwa sisi. Naona na hiyo ni changamoto. Naona
Kama wakazi, hiyo iko nje na wafanyabiashara wakazi wa kata hii ya Kibirizi wameathirika na changamoto kama hizo. Mfano kama njia hiyo ilikuwa pembezoni mwa ziwa, wakazi wa kawaida wanatumia kama njia shortcut ya kufika eneo husika, sasa hivi hampiti.
Ndio. Ndio hapo. Hatupiti, maji yalishakuwa ni mengi
Okay. Lakini pia labda zipo soko ambazo zimeingia katika makazi ya watu, wanafanyia biashara katika makazi ya watu.
kama hivyo.
Okay.
Na soko limekuja kidharura tu, na maana kama hivyo msemekano wanayosema kwamba ni kama vile kukodi, walijiazima.
Basi
Unaona? Maana hapa sio eneo la soko. Usema kwamba ni soko ya muda, maana hapa unaona ni kwenye miji ya watu. Hapa kuna miji ya watu iko karibu, maana hii miingiliano ya mapikipiki na magari na kwenye miji ya watu, naona watoto nini.
ndio.
Na maana hapa hapakupangiliwa mambo ya soko.
Sawa.
Kwa hiyo inaweza ikatuletea matatizo vile vile, na yote yalitokana na maji.
Okay, sawa. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji, baada ya kuzungumza na mkazi wa hapa Kibirizi, tunakwenda kuzungumza sasa na wafanyabiashara waliopata changamoto kupitia maji. Baada ya kutoka kwa mkazi wa kata hii ya Kibirizi, sasa hivi tuko kwa wamama hapa wanaojihusisha na biashara. Tutakwenda kuzungumza nao na kujua athari walizozipata kwa maji kuwavamia na kuhama katika soko zao ambazo walizozoea na kuhamia katika soko jirani ambazo hawakuzizoea. Naanza kuongea na mama hapa. Mama, habari?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za hapa?
Nzuri.
Naona huko sokoni unajihusisha na biashara gani hapa?
Kiukweli mimi hapa sijishughulishi na kitu chochote.
Wewe ni mmoja ya mkazi wa Kibirizi tu, huna biashara yoyote.
Ndiyo, sina biashara yoyote kwa sababu biashara yangu ilikuwa ni mboga zinazotoka ziwani, ziwa Tanganyika.
Mboga mbichi.
Mboga mbichi na kavu.
Okay. Kwa wewe mkazi wa hapa Kibirizi, unazungumzia swala hili la maji kuongezeka limekuathiri kiasi gani?
Yaani limetuathiri kiasi kikubwa sana.
Kama
Yaani kama mauaji sasa hivi kwanza yamekuwa ni makubwa, watu tunavamiwa ovyo, watu wanachinjwa ovyo. Kwa hiyo madhara tulionayo ni makubwa mno. Serikali kama serikali kiukweli natuvuruga sana upande wa Kigoma. Serikali kama serikali natuvuruga sana kiupande mkoa wa Kigoma, kwa sababu sisi ziwa hili hapa, ziwa ndio inatupa manufaa makubwa, kwa sababu hatuna kiwanda cha aina yoyote. Awe mfanyabiashara wa duka, awe mfanyabiashara wa mboga, awe mfanyabiashara aina yoyote, kiukweli ameathirika upande wa Kigoma, pesa hakuna. Inafikia muda mtu anauza mpaka mchicha, anakosa hela kununua mchicha, kwa sababu kiwanda kikubwa ni ziwa Tanganyika, ndio ziwa letu wametufungia. Serikali mnatuangaliaje? Au mnapenda tuuawe hadharani? Maana kila siku mauaji ni makubwa mno. Tunaomba serikali mtufungulie ziwa letu. Lingine napenda kuongezea, sisi tunasomesha watoto, na kama tunasomesha watoto, haya kiwanda kimefungwa, watoto wanahitaji nauli za kwenda shuleni. Nauli tunazipata wapi? Na aliyakuwa kiwanda chetu mmekifunga? Serikali mnatuangaliaje upande wa kufungua ziwa letu? Kwa sababu itafikia muda na watoto wetu itakuwa ni changamoto, kwa sababu kama watu wakubwa wanachinjwa na wakubwa wananyongwa, je, watoto huko njiani mmewekea ulinzi gani?
kwani ziwa kufungwa serikali imetoa muda gani?
Wametoa muda wa miezi mitatu, kama wiki moja tulikuwa tunaona kama vile ni miaka mitatu. Haya, hiyo miezi mitatu kufungwa ziwa inakuwaje?